Amen. Naomba ukae mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu ametupa neema tena, ametupa siku nyingine ya kuweza kuwepo hapa kuyanena maneno ya Mungu. Nikushukuru wewe ambao umeendelea kuhudhuria na kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu tunapaswa kulipa kipaumbele kuliko vitu vyote. Lakini kwa wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Erasto Vedasto. Niko hapa Magadirisho USA River hapa Arusha, ni jirani yenu. Na tumeona kuliko kukaa ndani tutoke nje, alafu tuambie watu maneno ya Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lakini nimeoa, nina mke, naomba simame awapungie. Hii mvua itapita tu, lakini neno la Mungu litahubiriwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mazingira haya pia, lakini popote ambapo sauti inasikika utaweza kunipata, na ninaamini Mungu atakwenda kusema pamoja na wewe. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, na nitasoma mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Habari tulizozisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na kuanzia ule mstari wa kwanza, maneno haya yanamuonyesha mtu mmoja maarufu, na huyu mtu alikuwa anaitwa Naamani. Biblia inasema huyu Naamani alikuwa ni jemedari, alikuwa ni kiongozi mkubwa kwenye serikali ya mfalme. Biblia inataja sifa zifuatazo. Yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini pia Biblia inasema alikuwa mtu mkubwa. Na anaposema mtu mkubwa amaanishi kwamba alikuwa na mkubwa wa umri, lakini alikuwa ni mtu aliyefanikiwa kwa mafanikio ya kawaida. Lakini Biblia inaeleza sifa aliyokuwa nayo nyingine. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kila akienda kushindana, akienda na jeshi lazima lishinde. Alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Ninaomba unisikilize mahali ulipo tafadhali, kusiwepo na vikao. Hata kama mvua inanyesha unaweza ukalisikia neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Napenda nisikie haleluya mahali ulipo. Hebu nisikie haleluya. Haya, najua tuko pamoja. Sasa kusiwepo na vikao, maana tuko kwenye ibada. Jamani, amina. Sasa alikuwa ni mtu ambaye Biblia inamtaja alikuwa mheshimiwa. Kama ambavyo unasikia kuna waheshimiwa, watu waliofanikiwa, wenye mafanikio makubwa, na Naamani alikuwa miongoni mwao. Alikuwa ni mtu aliyefanikiwa sana. Kama unavyowajua watu wengine waliofanikiwa. Hapa Magadirisho sijui ungemtaja nani? Ungekuwa ni hapa Usa sijui ungemtaja nani? Lakini Biblia inaweka ulakini. Anasema alikuwa mtu mwenye kuheshimiwa. Bwana aliwapigania majeshi kwa mkono wake, lakini alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa ni mtu aliyekuwa Aliathirika na ukoma. Na ninataka niseme matokeo ya laana katika maisha ya watu. Matokeo ya laana katika maisha ya watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jamani, Mungu atusaidie. Matokeo ya laana. Biblia inasema alikuwa mtu aliyeheshimika sana, lakini alikuwa mwenye ukoma. Kuna kipindi majeshi yake yaliteka mateka, yakamteka mtu, yakateka vijana. Miongoni mwa wale vijana yakateka binti mmoja aliyekuwa anamhudumia mke wake pale nyumbani, mke wa Naamani, mke wa mheshimiwa. Akiwa pale nyumbani akaona Naamani anavyohangaika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unitazame, kama unaweza kunitazama mahali popote ulipo, wewe weka mawazo hapa, Mungu atakuhudumia popote ulipo. Naamani huyu, binti huyu akiwa anafanya kazi nyumbani kwake, akamuona Naamani namna ambavyo anahangaika. Ijapokuwa ni mheshimiwa, ijapokuwa ana cheo, ijapokuwa amefanikiwa, lakini akayaona mahangaiko yake sana. Akamwambia mke wake Naamani, akasema, huyu bwana angelikuwa kule Israeli akaonana na nabii angepona ugonjwa wake. Yule mama akasikia, akamwambia mume wake, zikatumwa taarifa kwenda kupeleka ili mfalme wa Israeli amponye Naamani. Lakini mfalme wa Israeli alipoona waraka akalia sana, akasema huyu mtu anataka tugombane. Kwa kweli, na mfalme alikuwa na cheo cha ufalme, lakini hawezi kuondoa kitu kilichokuwa kwa Naamani, hawezi kuondoa ukoma. Nisikilize watu wa magadirisho, nataka nikwambie, hata kama una fedha, hata kama wazazi wamefanikiwa sana, hata kama umefanikiwa katika elimu, hata kama una ndugu yako ana cheo kikubwa, lakini kuna mambo ambayo huwezi kuyaondoa katika maisha yako, yanamhitaji Mungu mwenyewe. Kuna mambo ambayo rais hayawezi. Kuna mambo ambayo jeshi la polisi haliyawezi. Kuna mambo ambayo mwenyekiti wa kijiji hayawezi. Kuna mambo ambayo wazazi wako hawayawezi. Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe siyawezi, lakini ninajua Mungu akiingilia kati anaweza akakutoa kwenye tatizo ulilonalo. Naamani alikuwa na changamoto, alikuwa na shida kubwa, alihangaika kwa waganga, kwa matabibu, alikuwa na fedha, alienda hospitali ili aweze kuondoa shida yake. Kama angelikuwa Tanzania tungesema ameenda India, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana. Aliendelea kukaa na shida yake. Nataka nikwambie, kuna kitu ambacho kinapaswa kikuondolee shida ulio nayo katika maisha yako. Biblia inaniambia kwa kipindi hicho katika taifa la Israeli, ukoma ulikuwa ni laana. Yalikuwa matokeo ya laana katika maisha ya watu. Na mtu alipokuwa na ukoma alikuwa anatengwa, lakini sheria ilimtaka kutembea anatangaza kwamba mimi ni najisi. Ukishapata ukoma wewe ni najisi. Na najisi hii ilitokana na laana ya watu kuto kujua ukuu wa Mungu, wakaanza kufuata mambo kama wanavyotaka wenyewe. Naamani akaugua. Aliposikia habari ya kwamba kuna mtu anayeweza kuondoa tatizo lake, Israeli. Mfalme aliposikia akalia, akasema, mimi jamani, siwezi kuua na kuisha, huyu mtu anataka nini? Biblia inasema alikuwa mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha aliposikia mfalme amerarua mavazi yake, maana yake ni kwamba watu walipokuwa wanapatwa na changamoto kubwa, walikuwa wanachana kabisa mavazi yao kuonyesha kwamba wako kwenye msiba mkubwa. Mfalme aliposikia akayachana mavazi yake. Elisha nabii wa Mungu, huyu mtu wa Mungu, aliposikia mfalme amechana mavazi yake kwa sababu ya changamoto ambayo hawezi kuiweza, Elisha akasema usirarue mavazi yako. Akasema huyo nabii Naamani, huyo Naamani jemedari aje kwangu, na yeye atajua ya kwamba yuko Mungu katika nchi ya Israeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Akasema na aje kwangu. Kwa nini? Yeye alikuwa na Mungu, na ndiyo maana akasema akija kwangu atajua ya kwamba yuko Mungu anayetawala katika nchi ya Israeli. Sikia kilichotokea. Watu wanafikiri fedha ni mwisho, wanafikiri vyeo walivyo navyo ni mwisho, wanafikiri vile wanavyoitwa waheshimiwa ni mwisho. Akaondoka, akachukua dhahabu, akachukua fedha, akachukua mavazi, akampelekea nabii, akaenda ili amuonge. Alipofika nabii akamwambia, hapana, sitachukua chochote mkononi mwako, ila nenda kajichovye mara saba. Huyu mtu mheshimiwa anatumwa kwenye mto, aenda akajichovye mara saba. Aliposikia akaanza kulalamika, akakasirika, akasema nilifikiri atakuja na kuweka mkono kwenye eneo ambalo lina ukoma, ananiambia niende nikajichovye mara saba. Wakati anaondoka, wafanyakazi wake wakamwambia, sikia bwana wangu, je, kama angekwambia kitu kikubwa si ungelifanya? Si zaidi sana akikwambia jichovye mara saba? Wakamwambia nenda kajichovye mara saba, na laana yako na ukoma wako utakuondoka. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Leo kumekuwepo na changamoto kubwa sana, na wametokea manabii wa uongo leo, wanataka kuziondoa laana za watu, kana kwamba wanapokea vitu mikononi mwao na laana inaondoka. Ndio maana wengine wanatuma, wanasema leta sadaka za kuvunja laana. Hii tatizo kwenye nchi yetu ni kubwa sana. Wengine wanaambiwa leta chumvi, wanauziwa kwa bei ya juu. Wengine wanauziwa mafuta, wengine wanauziwa maji. Niko mahali hapa kusema hakuna cha udongo wala maji vinavyoweza kuondoa laana, vinavyoweza kuondoa dhambi, vinavyoweza kuondoa changamoto katika maisha ya watu. Nimewaletea jina moja tulilopewa, nalo ni jina la Yesu Kristo. Tukiliamini hilo linatukomboa na kututoa kwenye laana. Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Hayafanya leo yataleta matokeo kesho, yataleta matokeo kesho. Mambo unayoyatenda leo, zina unazozini leo, bangi unazovuta leo, pombe unazokunywa leo, nataka nikwambie zinayo matokeo katika maisha yako. Kama si kwako, watoto wako watateseka. Na ninataka nikwambie, ili ujivue kwenye eneo hilo, sio fedha. Fedha za watu sasa zimekwama, lakini ninachojua, ukiyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, yeye mwenyewe ataitua mizigo ambayo imekaa kwenye maisha yako. Yeye mwenyewe anatosha. Haleluya! Leo kuna shida. Juzi ofisini kwangu nilikuwa namsaidia baba mmoja. Nisikilizeni, Mahali ulipo, uone shetani anavyotesa watu. Baba huyu anasema alikuwa askari, lakini anasema amefukuzwa kazi ya uaskari kwa sababu ya kamari. Kamari. Amefukuzwa kazi ya uaskari kwa sababu ya kamari. Nikamshangaa kidogo. Anasema kamari ndio imejaa kwenye kichwa changu. Na anasema kila nikienda kazini nikawa ninatoka maeneo ninayopangiwa kazi, natoroka naenda kucheza kamari. Ikafika wakati mpaka akafukuzwa. Imagine mtu mzima aliyesomeshwa na wazazi wake anafukuzwa kazi, anatesa familia kwa sababu ya kamari. Kamari umekuwa mzigo kwake. Hivi watu wengi wanaonisikiliza na kuniangalia wanateseka na mambo hayo, na nimekuja mahali hapa, Yesu yuko juu yangu. Niwaambie vijana wa magaririsho, nisikilize. Leo hakuna utajiri wa kuokota, hakuna mafanikio yoyote kwenye kamari, hutapata chochote, utakuwa unajuta kila wakati. Lakini watu na vijana walio ndani ya Yesu, mimi nawaambia fanyeni kazi kwa mikono yenu wenyewe. Baba huyo akatoka huko. Sasa hivi ninavyokuambia yuko kwenye kampuni moja ya ulinzi. Nikasikitika sana. Anasema mke wangu, watoto wangu hawapati mshahara wangu. Kila mshahara ukiingia naenda kwenye kamari. Vijana wengi wametekwa na makamari. Na kwa kweli unajua, unaona kama ni starehe, lakini wengi wametekwa, hawafanyi kazi tena, hawana roho ya kufanya kazi, hawasikii hamu ya kufanya kazi. Kila ukiamka unaenda kwenye kamari. Kamari. Ametengana na ndoa yake kwa ajili ya kamari, anatesa watoto kwa ajili ya kamari. Ni tatizo kwenye maisha yako, na hujui liliingia namna gani, na unataka kujinasua unashindwa, unataka kutoka unashindwa. Kuna watu wananisikia mahali hapa, kila mahali sasa hivi kuna kamari za namna ya tofauti tofauti. Nisikilize, kamari haiwezi kubarikiwa. Biblia inasema tutabarikiwa kwa kazi za mikono yetu. Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kamari si kazi, na ninataka Mungu akusaidie ujinasue katika jambo hilo, na Mungu atakuwa juu yako na atakubariki na utafanikiwa, utaendelea. Haleluya. Naamani mheshimiwa, lakini ana ukoma. Nisikilize, kuna vitu ambavyo shetani haviogopi. Shetani haogopi fedha yako. Shetani haogopi ubausa wako. Shetani hakuogopi appearance yako ya nje. Shetani haogopi chochote. Haogopi mwenye fedha, haogopi aliyefanikiwa. Shetani anamuogopa Yesu ndani ya mtu. Ukiwa na Yesu ndani yako, nataka nikwambie yote yanawezekana. Tumeshinda kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. Ukitaka laana zikuondoke, mpate Yesu kwenye maisha yako. Yesu aingie ndani yako. Elisha akasimama akasema, aje kwangu, na akifika kwangu atajua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Na mimi nimewaambia tuko mahali hapa kwa maelekezo ya Kristo Yesu. Niko hapa kwa injili hii ya target. Vijana mlioshindwa maisha, wengine wameshindwa, wamejiingiza kwenye ulevi, hawapendi kulewa, lakini sasa wafanyeje? Umejitafuta namna ya kufanya, imeshindikana. Sikiliza, imeshindikana kwako. Sikiliza, imeshindikana kwa wazazi wako. Sikiliza, baba yako na ameshindwa, lakini kuna mmoja ninayemtangaza, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Akikutana na maisha yako lazima ukombolewe, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Saluni moja kunyoa, nikawa nanyoa. Akawepo dada mmoja amevaa kitu kifupi, yani kibrauzi, sio kibrauzi. Unajua watu ambao hawajaokoka wanafanya vitu vya ajabu sana. Kitovu chote kiko nje na mgongo. Mimi nikamuita, nikawa namuuliza, hivi wewe kwa nini unatembea uchi? Kwa nini unatembea uchi? Na najua ni mchungaji. Akaanza kuinama. Unajua kwa kweli nawahurumia watu. Nikasema, unamaanisha nini kutembea ukiwa tumbo liko nje na mwanamke wewe? Akaniambia, akasema ni kwa sababu ya mitindo inayoingia. Nikamwambia hapana, utakuwa na kitu kingine unachokitarget. Lakini ndani yangu nikasikia huruma, nikaona nimsaidie taratibu. Nikamwambia nisikilize, kuna wakati unapaswa kuwaza kwamba hivi mimi hapa namna nilivyo nimezaliwa. Nikamuuliza una miaka mingapi? Akasema 24. Baada ya miaka 40 utakuwa wapi? Hivi biashara unayoifanya unapata faida gani? Hivi ni lini utakaa uanze kumwambia Mungu, uliniumba nije duniani kufanya nini? Watu wajiulizage maswali hayo. Kila siku wanawaza maovu. Ni nini umejiuliza, hivi hapa duniani nimekuwepo, Mungu ameniweka ili niwe nani mimi, ili nifanyeje, ili miaka inapoongezeka nitakuwa kwenye eneo gani? Nikamuuliza, nikashangaa. Akaanza kushusha machozi, akalia. Nikasikia huruma. Akasema, mchungaji, niombee. Sikiza niwaambie, hujajiumba. Wengine ni tatizo la laana za wazazi wenu, hawakuwaelekeza kuhusu Mungu. Na leo watu hawawazi habari ya kwenda kwenye nyumba za ibada. Mambo haya tuliyasikia Marekani. Wako nasema sasa hivi hakuna kijana yeyote anakwenda kanisani, wanaenda wazee. Vijana ukitaka uone utawakuta madisko. Hawawaza habari ya Mungu. Nimesimama mahali hapa na Bwana akiwa juu yangu, na ililia magadirisho, na ililia usaliva. Nisikilizeni niwaambie, kuna Mungu aliyewaumba, hamkujikuta. Mungu ana haja na ninyi. Ni bora ungetubu na kubadilika. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uondokane na laana na mateso unayoyapata. Mateso unayoyapata. Ndugu zangu nisikilize, huwa hawasemi. Unajua hapo umekaa na mtu akwambii kama kanyolewa nywele jana hatasema, kama kanyolewa nywele za makwapani asemi, lakini mateso anayo. Hakuna utakayemweleza. Mimi najua mtu bila Yesu ni mateso, mtu bila Yesu ni mahangaiko, mtu bila Yesu ni mateso ya kutosha. Lakini nataka nikwambie, Yesu yuko kwenye viwanja hivi, haitoe laana yako, hakuponye katika jina la Yesu, hakuondoe kwenye mateso ulionayo, hakuondoe kwenye majina uliyopewa. Hivi kwa nini uitwe malaya? Unajua tabia ya mtu ubadilisha jina la mtu. Kuna jina walikuwa wananiita kabla sijaokoka. Nilipookoka limebadilika. Nikaanza kuitwa mchungaji kabla ya kuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Tabia zangu ni za kichungaji. Kuna watu hapa magadirisho, ukikatiza mahali wanakuita mwizi. Unajua mwizi sio jina lako. Jina lako wewe sio mwizi. Mwizi ni tabia zako. Nisikilizeni watu wa magadirisho, ikiwa tutabadilika leo na kuacha tabia zisizofaa, tutabadilika majina. Ni bora uitwe lilokole lakini usiitwe mwizi. Ni bora uitwe mlokole lakini usiitwe Jambazi, ni bora uitwe mlokole lakini usiitwe kibaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu hawajali, wengine wana waganga wao, wanafikiri watasaidika. Nisikilize, laana haziondolewi na mganga. Nisikilize nikwambie, mateso ulionayo hakuna atakayeyaondoa. Leo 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 leo, matatizo makubwa sana. Ndoa zinavunjika kila leo, zinavunjika kila leo. Sasa nisikilize, nilikwambia jana, mimi nashauri watu wengi, naombea watu karibu dunia nzima. Matatizo ninayokutana nayo kila siku ni haya. Hebu mwambie mwenzako, msikilize mchungaji. Unaonaje? Anasikiliza? Mwambie msikilize mchungaji, nakupa majibu. Kuna majibu ambayo nayatoa bure hapa. Unashangaa, wanakuja unasema, mchungaji, mume wangu amekuwa mzinzi kupindukia. Yaani tulikuwa vizuri, lakini siku hizi yani amekuwa mzinzi, anachukua wanawake wengine. Na mimi huwa ninarudi nasema hivi, unataka nikwambie ninachomuuliza huyo mtu? Huwa nawauliza, kabla hamjaoana mlikutana wapi? Hebu muulize kama huyo mtu ameoa na kuoa. Analojibu. Analojibu. Wao wameenda mmekutana baa, na alianza kukuvua nguo sio mara moja. Alianza kuzivua nguo zako, anakujua kabla mjaoana, mnajuana. Mmekutana kwenye vichaka huko, kwenye magesti, mnazini. Nisikilize, nina habari njema kwako. Na mlivyofurahishana mkaona muoane. Sikiza niwaambie, uzinzi ni pepo. Hebu mwambie mwenzako, uzinzi pepo. Sasa jijibu mwenyewe, kama ni pepo lilitolewaga na nani? Hivi liliondoka au liliingia nalo kwenye familia yako? Hata wachungaji mkija kwetu hamsemi mchungaji, sisi tulikuwa wazinzi. Hamna, mnaingia na hilo pepo. Sasa sikia nikwambie, ni kama tu ni msimu. Unajua ukiangalia mwembe sasa hivi una maembe, lakini baadaye utakuta maembe hayapo, ni majani. Sasa usije ukasema mwembe hauna maembe. Ni swala la msimu. Ule msimu umepita. Msimu ukija wa maembe, maembe yatafanya nini? Yatakuwepo. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito. Unakuta ni kama mmetulia, lakini lile pepo ambalo ulianza nalo unaenda nalo na litaibuka tena, na likiibuka tena usiseme mume wangu ni mzinzi. Sema sisi ni wazinzi, maana mliingia kwenye ndoa ya uzinzi. Cheki mnavyoniangalia. Muulize mwenzako, mlikutana wapi? Na kama mlikuwa mnazini baada ya kuingia ndoa, kwenye ndoa, uzinzi huo umeisha lini? Mbona alikuwa na mwingine ukamdanganya? Kama ulivyomdanganya anaweza kudanganywa tena. Hiyo ngome haiondoki kwenye familia zenu, itaondolewa na Yesu mwenyewe. Haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tulio ndani ya Yesu, Yesu ameviondoa vyote. Tamaa ameziondoa, tabia mbaya zimeondoka, tumepewa majina mengine. Haleluya! Kwa muda ambao nimekaa Magadirisho, nina uwezo wa kujinadi hapa Magadirisho kwenu ninyi watu wa Magadirisho. Na mtu mmoja aliniambia hivi, unataka nikwambie? Akasema wachungaji hawahubiriki maeneo yao.
Wachungaji wanaogopa kuhubiri kwenye maeneo yao. Kwa nini? Anasema wanajua mambo yao. Mimi anayenishuhudia vibaya kwa muda ambao tumekaa Magadirisho, aniambie amenikuta kichaka gani. Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko hapa? Mke wangu yuko hapa? Haya, huyo hapo mdada sasa. Unamuonaje? Lini umetukuta kwenye vichaka vya Magadirisho? Haleluya! Unajua, nasema wengine wakisema wanasema fateni haya ninayoyasema, lakini msinifuate mimi. Hapana, huyo sio kiongozi. Kiongozi tutakufuatilia mahali popote unapopita, tukuone. Haleluya! Na nisikilizeni, mke wangu rudi hapa. Leo ninahubiri na mke wangu. Mimi nawaambia hivi, kuna mahali tulienda na huyo dada, watu waliogundua ni huyu Esther, walikuwa wanaanguka chini wanalia, wanasema kuanzia leo nimepona. Aliyesimama mbele yenu huyu, hata tu tushuhudie Magadirisho. Huyu alikuwa mwa HIV, aliambukizwa na ukimwi kabla ya kuolewa. Nikiwa namchumbia huyu dada, kumbe ana ukimwi kabisa, nikawa sijui. Lakini ukimwi huo hanipi majibu ya ndio au hapana, kwa sababu alikuwa anampenda Mungu na Mungu amesema naye. Nikashangaa kwa nini anachelewesha jibu. Nilichumbia uchumba wa kibubu kwa mwaka mmoja na miezi mitatu, na anakuja kunipa jibu. Katikati ya huo muda Yesu akaikausha HIV, akamponya na ukimwi. Tunaposema habari za Yesu, Yesu ni mponyaji. Kabla huu mkutano hajaisha, atakuja kusema mwenyewe. Lakini angalia aliyekuwa wakufa, aliyekuwa wakufa. Ngoja na watoto wangu ni wanani leo, na ole wenu mjaribu kuwaroga. Kama kuna mchawi ajipange. Yaani vile tu ukianza kuwaza tu kwamba unakuja kuroga, umerogwa na mfalme wa wafalme mwenyewe, anakumaliza mwenyewe. Gideoni yuko wapi? Ngoja na yeye ni mnadi. Njooni hapa, wako wapi watoto? Wako wapi? Shida. Hakuna shida. Laana Yesu anaziondoa. Nasema laana huwa zinakatika. Nasema laana zinaondolewa na Yesu. Nasema magonjwa mabaya huwa yanaondolewa. Nasimama kwa ujasiri ya kwamba Yesu ni mponyaji. Mwingine hayupo hapa. Yule pale, ameenda nyumbani. Yule pale kijana wa kwanza ametoka kwa mwanamke aliyekuwa wakufa na ukimwi. Huyo hapo. Kamaliza zake form 4. Aliyekuwa wakufa na ukimwi. Ukimwi. Tukisemaga haya wanasema hivi, unajua mchungaji hujui, haukuwa ukimwi ule wenyewe. Yaani watu wanamfananisha Yesu na Dr. Limo wa Usa. Nisikilize nikwambie, yeye ndiye aliumba mbingu hizi tunazoziona na akaumba nchi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu Magadirisho, haleluya. Haya, huyu hapo watatu. Watatu huyu hapo. Unaonaje? Yaani unafyatuka kwa mwanamke aliyekuwa wakufa ukimwi. Sasa hapa nikishuhudia hivi, cha ajabu watu sasa wanaanza kutuangalia, yaani wanatuhurumia, wanaona kama tunatembea tembea na HIV hivi. Wanatamani watupe msaada. Nisikilize, Yesu ni mponyaji. Huyo hapo.
Yoshua sasa wanne. Haleluya. Wawili wa kike, wawili wa kiume, hakuna ngoma. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vimesababisha tupime. Hata juzi mke wangu alikuwa anaumwa, tukaenda hospitali. Tulipofika daktari akamwangalia akasema, ngoja kwanza tupime ukimwi. Nikasema my God, hivi kama umerudi. Yesu ni mwamba, sio mwamba. Nasema Yesu ni mwamba au sio mwamba? Pigia Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi yenu. Haleluya. Nyie watoto mtumikie Mungu. Na ngoja niwatangaze, mkiwakuta mahali waambie baba yenu ni mchungaji. Haleluya. Magadirisho nisikilize, tunamtangaza Yesu tukiwa kifua mbele, tukiwa tunachangamka, tukiwa na raha, maana Yesu anaondoa laana. Alikomesha laana ya ukimwi. Ukiugua ukimwi miaka hiyo wanasema unakufa, wanamtenga mtu wa namna hiyo, lakini alipokutana na Yesu, Yesu akaiondoa ngoma. Mwanangu, kuna mtu ananisikia yuko nyumbani kwake ana ngoma alafu amepoteza matumaini, ama una kansa umepoteza matumaini. Niko mahali hapa kukwambia ya kwamba usipoteze matumaini. Tunaye Yesu mwamba wa miamba, akiingia ndani yako anaondoa hizo ngoma zote, anaondoa, unakaa salama. Nikikutana na vijana wa Magadirisho washangaa, wengine wanatuona, yani watafikiri sisi. Mmoja apige magoti yake, anamwomba Mungu, anajua. Unajua, sikiza nikwambie, tunaposemaga haya maneno, yani hayarudiki bure, lazima yakuangue mahali. Haleluya. Wengine wakituona wanatuona washamba washamba vile, yani vijana wa Magadirisho wanaona wamefika. Sikiliza, nilikuwa mjanja kuliko wewe. Kama ni direli tulishazikunja mwanangu, kama ni buti tulishazivaa mwanangu, kama ni kulegeza milegezo tulishailegeza. Na shetani akatupinda tukakosa matumaini kabisa. Lakini nikwambie, siku moja nilikutana na huyu mwamba wa miamba, akanibadilisha, na nilikuwa nimelala disco. Nikiwa disco mle ndani, nimerudi nyumbani muda wa saa 4. Mimi niliokoka kwa kukutana na Yesu mwenyewe. Magadirisho, mkimwacha Yesu, mimi nitaendelea kumsaluti Yesu, maana najua Yesu anaokoa, Yesu ni mponyaji, Yesu anabadilisha, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaondoa laana, Yesu ni mponyaji. Simama kwa miguu yako mahali ulipo sana. Ikiwa tu unaona maneno haya ninayosema ni maneno ya muhimu sana, ni maneno yenye baraka, ninawaomba sana sana sana, hebu sogeni hapa, sisi wote kule tutoke. Vijana nisikilize, yaani huyu ni Yesu ninayemsema. Unaweza ukapiga toyo mwanangu, hakuna kitu. Na wengine wananiambia pesa zinapotea. Kuna watu ambao wanaishi na chuma ulete nyumbani, ukiwaambia habari za Yesu wanawaza dini. Kama mtaona mwanadini anakuja kuwasaidia. Sogeeni mama zangu pale, sogeeni tuombe pamoja. Sababu moja, nisikilize, tunapunguza kero kwenye serikali za mitaa. Shaenda mahali nikakuta ugomvi. Ugomvi ni nini unajua? Yaani majirani hawaelewani. Mama ameenda kwa mwenyekiti wa kijiji, ameenda kushtaki kwamba mama fulani ameiba nywele za kwapa wa mtoto wake. Hivi kweli kwenye ofisi za serikali tunapeleka yani kesi za kuibiwa nywele? Ngoja tukinielewa utakuja hapa, usiponielewa utanielewa kesho kutwa. Nikiwa na mama mchungaji tuko mjini, akaja dada mmoja. Dada yule alikuwa na tatizo kwenye nyumba yake, nisikilizeni. Tatizo lilikuwa hivi. Anasema alilala mara ya kwanza akajikuta amevuliwa nguo zote na Amefanya na tendo la zinaa na mtu asiyemjua. Nguo akazikuta hapo pembeni. Na siku iliyofuata akajikuta hivi, akaamua kwenda mjini. Akanunua jeans, akanunua buti, akanunua mkanda. Alafu kabla ya kulala akavipiga sawa sawa na mkanda wake. Alafu akaenda kwenye godoro akiwa amepiga mkanda wake, ili huyo mtu anayekujaga kumvua nguo asimvue. Shetani ni laana. Laana hiyo ikishakupata, mwanangu, uende mahali popote. Ninajua mwingine ananisikiliza, lakini sasa akiwaza dini ya wazazi wake. Yaani kuna watu wanajua Mungu alivyo, lakini wanaogopa dini za wazazi wake. Nakwambia kwa jina la Yesu, dini haiwezi kukusaidia. Akakuta asubuhi mkanda umewekwa pembeni, jinsi zimewekwa pembeni, kila kitu na kitasa cha ndani kimewekwa pembeni. Akahitaji msaada wa maombi. Nilikuwa na mke wangu, wakati tunamuombea, lile pepo linatamka jina la mtu, mimi ni fulani. Tunamaliza, tunamuuliza fulani nani? Akasema huyo fulani tunafanya naye kazi, alinitongoza nikakataa, akaniambia nitakuonyesha. Yaani kuna watu wanaonyesheana mitaani. Nataka nikwambie Yesu sasa atawaonyesha. Yesu mwenyewe atawaonyesha watu wa magadirisho. Vibuyu vitavunjika kwa jina la Yesu. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yule dada tukamuuliza, akasema yani siku ya pili nilipoenda kazini, yule kaka kaniangalia. Kaka yule akaanza kucheka. Yani kama hujaokoka, yani unalala ndani ya nyumba yako, lakini ni kama uko nje tu. Unafunga geti, unafunga kwa ajili ya majambazi. Lakini nataka nikwambie, wewe uko nje tu, utafanyiwa vyovyote. Watu wengi wameteswa kwa namna hiyo. Nawaita kwa Yesu. Wala sihitaji kitu chako mimi, wala sihitaji chupa ya maji uinunue, wala sihitaji ulipie chumvi. Ninachokihitaji ni moyo wako umrudie Yesu.
Amina.
Haleluya. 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 Nisikize, kipindi fulani niko Mtwara. Kule Mtwara wanaishi wenye dini ya aina fulani, sio ya Kikristo, najua nyinyi wenyewe. Kwa hiyo niliposimama kwenye mkutano, hakuna anayetoka ndani kuja. Nikatoa ushuhuda wa huyo dada niliyotoa hapa, aliyekuwa anavuliwa nguo. My God, nikakuta watu wana dini zao nzuri, lakini wanavuliwa nguo. Nilipokuwa naongea watu, nikatangaza hapa ni bure, wakaanza kutoka kule ndani wanakuja. Mama mmoja akaja kwangu asubuhi nimpe ushauri, akaniambia hivi, siku moja ameenda kumshtaki baba fulani pale kwenye mtaa, akampeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Nini? Akasema yule baba alikuwa anaweza kuwatembelea wanawake kama 20 kwa usiku mmoja, anawavua nguo wote. Kesi ikamliwa wamfukuze, akakimbilia Msumbiji. Sasa mama, kinachomshangaza anasema tumemhamishia Msumbiji, lakini baada anakuja ananivua nguo usiku. Nisikize nikwambie, shetani hahitaji nauli. Popote alipo, kuna watu wanahama mahali wanaenda mahali pengine ili kujificha. Nisikize nikwambie, usijihangaishe, mvae Yesu katika maisha yako. Wewe wafuate wote unaowajua, waambie mchungaji yuko pale, waje. Nitazitoa shuhuda zote wiki hii. Na hakuna haja ya watu kuteseka wakati Yesu yupo. Mpokeeni Yesu. Nisikilizeni, watu wa magadirisho, mkibadilika na mazingira ya magadirisho yanabadilika. Hapa mtaanza kuziona gorofa, hamtaona walevi wanalandalanda. Hebu imagine, angalia kila mahali unakopita, wanawake hawafai, vijana hawafai. Jamani, naumia. Nimeamua kwa gharama zangu niingie mahali hapa niseme na watu wa magadirisho, ili ninawe kesho na kesho kutwa takuwa eneo lingine.
Yesu. Na nyinyi wazazi mnaokaa mnawazuia vijana, eti kuna dini za wazazi wenu, mtakaa na dini na vijana watakufa. Ni bora mngewapa eneo la kuamua wampate Yesu katika maisha yao. Nimemwona Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwa. Mama, unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Hebu nione. Utaweza kupanda. Shika. Shika hapo upande. Wanaomfahamu huyu mama wanapiga vigelegele wenyewe. Njoo hapa. Jamani, nani anamfahamu huyu mama? Nani anamfahamu? Ni mgeni. Lakini kwenye ugeni wake nani wanamemuona? Alikuwaje? Alikuwaje? Alikuwa wiki nyingine iko wapi? Wapeleke huko katikati nisikie shuhuda. Kwa sababu wakati wengine tukiongea mnafikiri tunabahatisha. Mpe mama yule pale. Wewe ni jirani yake, sio? Alikuwa yukoje?
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndio.
Alikuwa anakaa chini tu.
Ndio.
Tatizo hujui. Nani alimuona mwingine? Nani alimuona? Ehe. Chukua mic. Chukua mic.
Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu, nilivyomwona nilishangaa, maana yake alikuja na fimbo, alikuwa hawezi hata kutembea, lakini namshukuru Mungu alitembea.
Jamani. Jamani. Hebu leta hiyo mic. Leta hiyo mic. Leta hiyo mic. Unajua?
Kweli nimekuja kuumwa ghafla, miguu imekataa na macho yakawa hayaoni. Siwezi kutembea wala siwezi kwenda mahali popote, mimi ni wa chini tu.
Ehe.
Baada ya kuja mkutano nikaanza kutembea, kweli namshukuru Mungu.
Ulivyokuja kwenye mkutano
Baada ya kuja kwa mkutano nikaanza kutembea.
ukaanza kutembea. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mwanzo wa ugonjwa.
Yaani hivi. Kweli jamani, kwa jambo hivi.
Weka hapa mic, weka kwenye mdomo hivi hivi. Ehe.
Jamani, kila mtu amkimbilie Yesu. Nimeona utamu wa Yesu.
Jamani, ameona utamu wa Yesu.
Kwa sababu jamani nilikuwa nimefikia hatua nimekata tamaa, nikaona ninakufa, mbona nimeanguka tu ghafla, miguu ikakataa, siwezi kutembea na nilikuwa mzima, macho yakakataa hayaoni. Baada ya kusikia mkutano nimekuja hapa nikiwa nimeshika fimbo. Kweli namshukuru Yesu. Kila mtu hapana, amekuja mwenye
Umerudi hapa na fimbo tena. Ilikuwaje ulipoombewa? Nini kilitokea?
kwanza mara ya kwanza alivyoombewa mmesikia napigwa shoti miguuni.
Unapigwa shoti mguuni.
Pigwa shoti miguuni ile mara ya kwanza alivyoombewa.
Ehe.
Mara ya pili tena alivyoombewa nikaona shoti zinazidi miguuni haswa.
Ehe.
Mwili wetu sijiwezi.
Ehe.
Baada ya usiku kwenda kulala nikajikuta niko kwenye nyumba ya mtu.
Ehe.
Akanifukuza akaniambia sikuhitaji, naomba urudi, mkataba wako umeisha kwangu.
Haleluya. Haleluya. Sikia, hakuna kitu kinatokea nje kama kijaanzia rohoni. Mama huyu anasema, aliniambia jana kanisani, alijikuta kwenye nyumba, yule mtu akamwambia, kwenye nyumba yangu sikutaki tena, mkataba umeisha. Kuna watu mikataba yao itasitishwa ya kuteswa. Baba, katika jina la Yesu, mama huyu hatakufa tena. Mkataba wa adui umefutika kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa miguu yake iendelee kupata nguvu maradufu katika jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wamepindwa miguu, wako nyumbani, wamepindwa miguu. Yaani kuna mimi hiki kitu lazima kiondoke uso. Na kama hawataki tatangaza kifo, wapelekee taarifa. Wanafurahia maombezi. Baada ya kuombewa wakapona, hawana haja na huyo Yesu, wanaendelea na tabangu zao. Nisikilize nikwambie, ukiombewa njoo pia tukufundishe namna ya kuishi na huyo Yesu. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Mnanisikiliza? Sasa ukibaki kwenye kibanda chako halafu una mafunuo, halafu hakuna wa kukusaidia, utaendelea kupata shida. Nyosheni mikono yenu juu. Mama amekuja kuombewa. Mama, sogea hapo. Sogea hapo. Si unayajua matatizo yako. Mungu sakuponya na ulevi.
Nyosha mikono juu. Semeni, Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo. Tamkeni hayo maneno, sema nakuja mbele zako leo. Naomba unisamee dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa kujua kwangu na kwa kutokujua. Nisamee Yesu, nitakase kwa damu yako, kwa jina la Yesu. Ingia ndani yangu sasa, nahitaji msaada wako. Nakataa wachawi wote, nguvu za giza, mapepo, miungu, na vikataa. Yesu, nakupokea, nisafishe kwa damu yako katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, mwingine shika kwenye moyo wako. Kuna kitu Mungu anatenda sasa hivi. Kuna mtu anafunguliwa. Yaani kwa kusimama kwako tu hapa unafunguliwa. Unafunguliwa. Kama hataki unaweza ukasimama karibu naye. Acha kushangaa, funga macho, nimesema. Funga macho yako. Mimi ninataka nikuombee. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Niombe watumishi wa Mungu, wahudumu walioko hapa, utaweka mkono juu ya mtu. Yes. Yes. Hizo ni pepo zinalipuka. Hizo ni pepo zinalipuka. Usishangae mtu, usishangae mtu. Usishangae mtu. Usishangae mtu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba tuweke mikono juu ya watu.